Ndugu zangu, tusikilize hichi kisa kwanza. Mimi nimeandika qissatun muthira, Kisa chenye kustusha, chenye kushangaza. Rawa Khalid ar-Rib'i rahimahullah, mwanachuoni huyu anaitwa Khalid ar-Rabi'i anasema kuntu fil masjid al-jami', siku moja nilikuwa katika msikiti unaoswaliwa jamaa kama huu. Tumeelewana vizuri? Khalid ar-Rabi'i anasema kuntu fil masjid al-jami', siku moja nilikuwa katika msikiti unaoswaliwa jamaa kama huu. Fatanawalu rajulan, wakaanza kumsengenya mtu. Fanahaituhum an dhalika, nikawakataza kile kitendo cha kusengenya, nikamwambia jamani, mnamsengenya mwenzenu, hapa ni msikitini, acheni. Fakufu, acheni. Alipowaambia hivyo, wa akhadhu fi ghairihi, wakaanza kumsengenya mwingine. Yule alikuwa anamsengenya wameacha. Wa akhadhu fi ghairihi, wakaanza kumsengenya mwingine. Thumma adu ilayhi, kisha wakarudi kumsengenya yule mwingine. Khalid ar-Rabi'i anawasikiliza sasa, anasema Khalid, fadakhaltu ma'ahum fi shay'in min amrihi, na mimi nikachangia katika kule kusengenya. Unajua siku nyingine inakuja habari ya kumtaja mtu, unasikiliza, dhambi jamani, haifai haifai, mwisho inakuja inatajwa mada inakuvutia na wewe unanogewa kusengenya. Sasa anasema fadakhaltu fi shay'in min amrihi, na mimi nikaingia. Sawa, fadakhaltu fi shay'in, Waarabu wanasema mudakhala katika lugha ya Kiarabu. Kwa wale ambao mnaingia katika mambo ya mitandao, mudakhala kwa Kiarabu maana yake ni yani ni comment. Anasema mudakhala ni kucomment. Sawa, anasema fadakhaltu fi shay'in min amrihi, nikaingia katika jambo lile walikuwa wanamsengenya yule bwana. Sasa Khalid ar-Rabi'i anasimulia sasa, faraaitu tilka al-lailat fil manam, nikaoteshwa katika ule usiku nilipolala, kaanni atani rajulun aswadun tawil, nikaoteshwa katika ndoto kama nimejiwa na jamaa moja refu halafu jeusi, wa ma'ahu tabaqun, lile jamaa lilikuwa lina sahani, alaihi qit'atu min lahmin khinzir, katika lile sahani kulikuwa kuna kipande cha nyama ya nguruwe. Anaota hivyo jamaa refu jeusi halafu jeusi, ana sahani ndani yake kuna nyama ya nguruwe. Ile nyama ya nguruwe, anasema lile jamaa, faqala li, anaota anasimulia kisa baada ya kuamka, lile jamaa likaniambia hivi, kul, kula nyama hii, kula hii nyama. Faqultu, nikamjibu ile jamaa mweusi kwenye ndoto, akulu lahma alkhinzir, mimi nile nyama ya nguruwe? Wallahi la akuluhu, na apa hii nyama ya nguruwe sili. Anaota hivyo, asema fantaharani intiharan shadida, lile jamaa likanikemea likanifokea sana, kula kula. Waqal, akasema qad akalta ma huwa sharru minhu, wewe umekula nyama mbaya kuliko hii nyama ya nguruwe. Sio, mnanielewa Waislamu? Mnanielewa? Mnakielewa hichi kisa? Yule jamaa anamwambia kwenye ndoto, qad akalta sharra au qad akalta ma huwa sharru minhu, umekula nyama mbaya kuliko hii. Sasa anasema fajaala yadussuhu fi fami, akawa anaisokomeza ile nyama ya nguruwe kinywani kwangu, hatta staiqaftu min manami, mpaka nikashtuka usingizini kwangu. Kashtuka sasa. Asema fa wallahi, na apa, anawasimulia watu, laqad makathtu 30 yawman, nilikaa siku 30 tangu nilipoota ile ndoto, yani mwezi mmoja, au 40 yawman, 30 au 40, ma akaltu taaman, sikula chakula, yani kila nilipokula chakula, illa wajadtu ta'ama dhalika allahm, nilikuwa ninapata harufu ya ile nyama ya nguruwe iliyo wanatnahu fi fami, na kuoza katika kinywa changu. Kila kitu anasikia harufu ya nyama ya nguruwe kinywani, mwezi mzima anavyokula. Si kama vile wakati mwingine unaweza kuwa unakula kuna harufu ya kitu fulani bado inabakia. Kila alipokula anasikia harufu. Rawahu al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, kisa kipo katika Shi'b Imam ya Baihaqi katika Shi'bul Iman. Hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, kusengenya ni dhambi kubwa sana.
Hawa watu ni kisa katika kusengenya. Sasa je, mimi na wewe tangu tunaamka kitandani mpaka tunalala, kila mmoja amesengenya watu wangapi? Umefitinisha watu wangapi? Umewazulia uongo watu wangapi? Balil insanu ala nafsihi basira, balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi al-musamma bijami' al-ahkam. Imam al-Qurtubi akasema katika kuitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasan rahimahullah jahilun basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anazijua dosari za wenzake, fundi sana kwa dosari za wenzake, anatoa mpaka historia na sana dakika, lakini ya kwake anayaacha. Sasa hiyo ni dhambi ya kusengenya, ndugu zangu. Hicho ni kisa, hicho ni kisa.